Okay, kama kawaida, hii hapa nyingine tena. Sasa hivi ulishaotaga zile ndoto za usiku, unaota kwamba umekabwa usiku au unakimbizwa? Ngoja nikuonyeshe. Huyu mama jina lake anaitwa Aina. Ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Victor. Leo alikuwa ameleta msichana kumsaidia kazi za ndani nyumbani kwake. Huyu binti anaitwa Helen. Basi maisha yakaanza. Helen alikuwa anajituma kwa kazi zote za nyumbani, kufanya usafi mpaka kuosha gari. Aina akawa anamsifia sana Helen kwamba kazi anaijua, na akaona hapa kama msaidizi wa ndani basi amepata. Lakini kumbe Helen alikuwa anajifanya mwema Aina akiwepo. Akiondoka tu mambo yanabadilika. Leo Victor alikuwa ametoka shule. Helen akampeleka chumbani kwa ajili ya kubadilisha nguo. Lakini walipofika mambo yakabadilika. Akamwambia, sikia dogo, niko hapa kufanya kazi, lakini mimi sio mtumwa wako. Ukiniletea mambo ya ajabu tu basi nakumaliza. Unanisikia eh? Dogo akachezea banzi. Haya, toa hizo nguo tuende jikoni ukaoshe vyombo haraka. Dogo alikuwa anapelekeshwa. Victor alivyoona mambo ni magumu humu ndani, akabadilisha nguo halafu akaenda kujificha nyuma ya nyumba. Hivi unanijua wewe? Unaniona mimi mwenzako, si ndio? Haya, akachukua nguo uje ufue na ukimaliza unakuja kuosha vyombo. Basi dogo akachukua nguo akafua na baada ya hapo akaenda jikoni kuosha vyombo. Aina alivyorudi alishangaa sana kukuta mtoto wake ndio yuko anaosha vyombo. Ikabidi aulize imekuwaje. Helen akasema kwamba Victor amepewa homework shuleni kwao na homework yenyewe ni kujifunza kazi za nyumbani. Aina ikabidi tu awe mpole. Baada ya mama yake Victor kutoka, Helen aliendelea kumpiga biti Victor kama kawaida. Basi Aina na rafiki yake anaitwa Frida leo alikuwa amekuja kumtembelea. Basi Aina akatoka akaenda zake chumbani kufuata simu yake. Huku sebuleni Helen akamletea Frida juisi, lakini Helen akasema kwamba yeye hataki kunywa juisi, anataka mletee maji. Helen akawaka akamwambia Frida, nilichokuletea ndo utakunywa hicho hicho, alafu akaondoka zake. Frida naye akaona haiwezekani, huyu mtoto anatoa wapi huu ujasiri? Ikabidi amfuate mpaka jikoni, akamtia banzi la nguvu, akamwambia siku nyingine ukiongea na mimi namna hiyo sitakuweka banzi, ndio itakuwa mwisho wa maisha yako. Basi muda huo huo Helen akabadilika akawa mtu mzima na amevaa nguo nyekundu, naye akamtia banzi Frida. Frida alitoka mbio mpaka getini, huko nako Helen akatokea tena. Frida lilipalamia geti akatoka mbio, huku nyuma akamwacha Helen anacheka sana. Aina alikuja kuuliza imekuwaje, mbona rafiki yake ameondoka ghafla, lakini Helen akasema kwamba atakuwa na mambo yake tu, wewe muache kama alivyo. Upande huu Helen alikuwa kwenye gari lake anaendesha kuelekea nyumbani kwake kwa kasi sana, lakini ghafla nyoka akadondokea ndani ya gari lake. Humo ndani kulikuwa na tafrani hatari. Okay, kama kawaida, hii ni movie recap kutoka The Scenes. Mimi ni Samru. Sasa kama bado hujasubscribe, gusa subscribe button ili movie kali kama hizi zikufikie kwa wakati. Twenzetu. Helen alikuwa na vituko sana mule ndani. Leo akamuita Victor, lakini kabla hajaja akajibadilisha kuwa paka mweusi. Victor alitoka mbio akaenda kumuita mama yake. Aina alivyokuja hakukuta paka yoyote, lakini Helen pia alikuwepo. Akasema Victor inawezekana ni woga wake tu, hakuna paka wala nini humo ndani. Bas Aina akiwa anapiga umbea na rafiki yake akamsimulia ile story ya paka. Frida akasema kwamba usichukulie masiara, inawezekana Helen mwenyewe ndiyo paka. Aina alicheka sana, akasema Helen ni mtoto mdogo, hawezi kufanya vitu kama hivyo. Leo Aina alikuwa amelala, akaota kuna wachawi watatu wamekuja wanamtisha pale. Mara ghafla wengine wakamshika miguu, mwingine akashika mikono, alafu mmoja akawa anamkalia kichwani. Mambo yalikuwa ya ajabu sana. Ghafla akashtuka na kuelewa ile ndoto ina maana gani, akaamua kuachana nayo. Helen alikuwa na roho mbaya hatari. Leo aliingia chooni akachota maji kwenye sinki la chooni, alafu akaenda kupikia chakula ambacho wanakula Aina pamoja na Victor. Chakula kilivyoiva, Victor na mama yake walikula vizuri tu, lakini yeye hakukigusa kwa sababu anajua alichokifanya. Muda sio mrefu Aina akamuita Helen, akamwambia kwamba siku sio nyingi anataka kusafiri, anaenda zake Dubai kununua vitu kwa ajili ya dukani kwake. Kwa hiyo nyumbani atabaki Victor pamoja na Helen. Victor kusikia hivyo alimuomba sana mama yake waende wote, lakini bi mkubwa akakataa. Akamwambia wewe mitihani yako inakaribia, inabidi ubaki, ukishafunga shule ndo tutaenda wote. Baada ya siku mbili Aina alisafiri. Leo asubuhi na mapema Helen aliingia chumbani kwa Victor, akamwambia mama yako amesafiri, kwa hiyo hii ni nyumba yangu na mimi ndio bosi, lazima unisikilize mimi. Ehe, kwanza unataka kwenda wapi? Dogo akasema anajiandaa aende shule. Helen akamwambia kwamba hakuna masuala ya shule, badilisha nguo twende jikoni, unakwenda kupika na kufanya usafi. Kwa hiyo dogo aliingia jikoni akafanya usafi kila sehemu pamoja na sebleni. Na muda wote huo Helen alikuwa anaangalia TV mpaka akasinzia pale pale. Sasa kwa sababu ya uchovu wa kufanya usafi, dogo alichoka sana, ikabidi akae pale pembeni kwenye kochi asinzie. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa. Helen alivyoshtuka alimpiga na ule ufagio, akamwambia kazi kidogo tu nalala. Haya, endelea na kazi. Maana yake kazi zote za nyumbani alikuwa anafanya Victor. Mchana Helen aliingia chumbani kwa Victor, akamkuta dogo amelala.
Alikuwa amekuja na kisu pamoja na kibakuli, maana yake alitaka kumtoa roho. Sasa nitakuonyesha nini kiliendelea. Sasa baadaye alikuja huyu bwana, jina lake anaitwa Benjamin, ila kwa kifupi tutamuita Ben. Huyu ni mdogo wake Aina, ametoka chuo amekuja hapa likizo. Kabla hajafanya chochote, Helen akaanza kumuuliza kwamba nikuwekee chakula, lakini mwamba akakataa, akasema yeye yuko sawa. Mpaka usiku unafika, jamaa alikuwa hajala chochote humu ndani. Helen akaja kumbembeleza kwamba nataka nikupikie chakula, nikuwekee kitu gani? Ila bado mwamba akagoma. Ikabidi aulize Victor yuko wapi? Mpaka sasa hivi hajatoka shule. Ilibidi jamaa aende chumbani kwa Victor kumwangalia na hali gani. Na hapo ndo alikutana na mshtuko kwamba Victor alikuwa amekatwa mkononi pamoja na shingoni na damu zinatoka. Victor alikuwa hajitambui. Baada ya Ben kutoka, Helen akawa anashangaa, huyu dogo mpaka sasa hivi bado yuko hai. Maana yake mawazo yake alitegemea kwamba muda huo dogo atakuwa tayari ameshatuachia dunia yetu. Ben alijaribu sana kumpigia simu dada yake ili ampeleke Victor hospitali, lakini Aina hakupokea simu. Helen alikuwa pembeni, akasema wewe achana nayo, sasa hivi ni usiku tayari, kesho asubuhi tutampeleka kama akiweza kufika asubuhi. Kusikia hivyo Ben aliwaka, akamweka banzi Helen, unasemaje wewe? Lakini hilo lilikuwa kosa kubwa. Helen alitingisha kichwa, jamaa akaanguka chini akazima. Kuja kustuka ilikuwa ni kesho yake asubuhi na alikuwa amelazwa nje. Ben alivyoingia ndani akamkuta Helen yuko kwenye biashara zake za kishirikina. Akasema kumbe wewe mchawi eh. Akataka kumpiga pale, lakini dogo kamfanyia mambo, mkono ukaganda, akawa hawezi kuusogeza. Helen akamwambia kwamba kuanzia leo wewe utakuwa na mtindio wa ubongo, maana yake ni kama taila vile. Basi ilikuwa kila ikifika wakati wa kupika, Helen anachukua nguo yake ya ndani anailoweka kwenye maji, halafu yale maji ndio anakwenda kupikia, yani ili mradi tu taflan. Na sio kwamba alikuwa anawapikia chakula. Ben na Victor walikuwa wanaishi kwa kunywa chai tupu. Helen akawaambia kwamba siku zote watakaa humu ndani, hakuna kutoka mpaka pale atakapojua ni nini cha kuwafanya. Sasa akiwa humu ndani akasikia nje kuna honi inapigwa, akatoka haraka kuangalia nini kinaendelea. Kumbe ni Aina amerudi kutoka Dubai na amekuja na Frida. Frida ana wasiwasi sana, yani hamuamini kabisa Helen. Ana wasiwasi kwamba Helen ana tabia za ushirikina. Basi Aina akamtuma Helen aende akawaletee vinywaji, lakini cha kushangaza Helen kabla hajawapelekea zile juice akazitemea makohozi kwanza. Tu akakoroga vizuri alafu akawapelekea. Aina aliinywa ile juisi vizuri sana, lakini Frida akakataa. Frida akaanza kumwambia rafiki yake kwamba mimi na wasiwasi na huyu binti, nahisi kabisa na mambo ya ajabu. Lakini Aina akakataa, akasema huyu binti ametulia sana, anajituma sana na kazi zake. Wakiwa wamekaa hapa wanapiga story, akaja mwanamke mmoja. Huyu jina lake anaitwa Joy na ni mwalimu wa Victor shuleni. Akamwambia amekuja kuulizia kwa sababu Victor ana siku karibia 4 hajaonekana shuleni. Na hapo ndio Aina akakumbuka kwamba hajamuona mtoto wake tangu amefika. Ikabidi amuulize Helen kwamba Victor yuko wapi na imekuwaje mwalimu anasema hajaenda shule. Helen akasema kwamba mara ya mwisho alivyorudi nyumbani alirudi na majeraha mkononi pamoja na shingoni, kwa hiyo yupo tu nyumbani. Mama yake Victor akajua moja kwa moja huko shuleni ndo kimetokea. Kwa hiyo haraka wakapiga simu polisi ili mwalimu ndo awe mtuhumiwa namba 1. Sasa wakati wako pale, kumbe mwalimu wa Victor ni mwana maombi. Alivyomwona tu Helen, moja kwa moja kaanza kupiga maombi. Helen naye hali yake ikawa mbaya, akaanguka chini na muda huo huo akabadilika kuwa paka mweusi. Frida alitoka mbio akakimbilia nje, uoga ni mwingi. Joy akamfuata Frida nje akamwambia kwamba Helen sio mtoto, ni mtu mzima na ni mchawi hatari sana, lakini leo hawamwezi kumwacha hivi hivi, kwa hiyo inabidi afuate mafuta ya Mwamposa, wamsubiri hapo hapo. Frida akasema haiwezekani, utakapoenda wewe na mimi nakufuata hapo hapo. Kwa hiyo wakatoka pamoja. Huku ndani baada ya maombi kusimama, Helen alirudi kwenye hali yake ya kawaida. Wakati huo Aina akaenda akamtoa Victor pamoja na mdogo wake ambaye ni Benjamin. Hali zao zilikuwa mbaya sana. Helen akawapiga biti kwamba mkijaribu kusema chochote kilichotokea hapa basi nitawanyoosha. Lakini muda sio mrefu Joy pamoja na Frida wakarudi. Maombi yakaanza upya. Polisi naye akawa amefika ili kukamata mtuhumiwa, lakini macho yalimtoka kwa kile alichokiona pale. Joy alipiga maombi, Frida akageuka kuwa paka mweusi na baada ya hapo akapotea. Baada ya maombi mengi na kumwagiwa mafuta ya Mwamposa, Benjamin akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Akawa anashangaa nini kimetokea. Wakamwambia Helen angewaua nyinyi. Sasa polisi akasema kama mtuhumiwa amepotea, mimi nitamkamata nani sasa? Sasa kumbe Joy mama maombi alikuwa hajamaliza kazi yake. Kaanza kushusha maombi upya huku anamuita Helen atokee tena. Jitokeze wewe, na kumwagia maji ya Mwamposa, jitokeze. Na kweli muda sio mrefu Helen akajitokeza akiwa kwenye umbo lake halisi. Sio mtoto huyu, ni mtu mzima, anaelekea kwa mama wa makamo. Joy alikuwa anatisha, anataka kuwatafuna pale. Kila mtu alikuwa na wasiwasi Mpaka polisi mwenyewe uoga ulimuingia. Lakini baada ya muda Helen akatulia. Joy akamwambia yule polisi kwamba sasa unaweza kwenda kumkamata, hapo alipo hana nguvu yoyote. Bwana polisi alikuwa na wasiwasi kweli kweli, ikabidi amwambie akiwa mbali, madam, uko chini ya ulinzi, twende kituoni. Anaogopa hata kumsogelea. Sasa hapa ndo tunaonyeshwa kwamba kuna matatizo mengine huwa tunayasababisha wenyewe. Haya yote ameyasababisha Aina. Kabla kumleta Helen nyumbani kwake, Aina alikuwa na mfanyakazi mwingine ambaye alikuwa anaitwa Rose. Rose alikuwa anajituma sana na kazi na alikuwa anamlea vizuri sana Victor, lakini Aina alikuwa anamtesa na kumpiga kila wakati, yani anampelekesha vile anavyotaka yeye. Siku zote Rose hakuwa na hasira wala hakuleta tatizo lolote nyumbani. Aliendelea kuwa mpole na kuwahudumia kama kawaida. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, mume wake na Aina ambaye alikuwa anaitwa Vincent alikuwa anamsifia sana Rose kwamba anajua kupika, na hapo Aina ndo akaingia wivu, akahisi kwamba Rose anataka kuiba mume wake. Chuki ikaongezeka. Baada ya muda mume wake alimuaga kwamba siku inayofuata atasafiri kwenda mbali kidogo kikazi na atakaa huko kwa miezi kadhaa. Na kweli siku iliyofuata jamaa alikuwa anasafiri, lakini kabla hajaondoka akamwambia Rose kwamba nywele zako zimekaa vibaya kidogo, emchukua hela hii hapa uende ukasuke. Wakati anampa, kumbe Aina aliona, akaona mambo yameanza kuwa serious, mpaka wameanza kupeana pesa. Mambo alivyotoka tu nje, Aina akamfuata Rose akamwambia leta hiyo hela haraka sana, leta leta. Kwa hiyo Rose akanyang'anywa. Sasa baada ya kumtesa sana, Aina akaona hii haitoshi, akimwacha hivi hivi ipo siku atamwibia mume wake. Leo akamuita Rose akamwambia kwamba amechoka kuishi naye, kwa hiyo afungashe mizigo yake aondoke haraka sana. Rose alijaribu kupiga magoti na kuomba msamaha, lakini hakueleweka, akawa ametimuliwa. Baada ya kufungasha mizigo yake, Rose alijaribu kuomba mshahara wake ili aondoke, lakini Aina alikataa, akamwambia unaondoka kama ulivyokuja, hakuna hela yoyote hapo unapata. Na kama haitoshi, akamchukua akamtupia nje ili mradi tu aondoke. Sasa baada ya kumfukuza Rose, mambo yake yalikuwa magumu kidogo, akashindwa kabisa kubalance kati ya biashara yake na kumhudumia mtoto wake. Karibia kila siku alikuwa anachelewa kumpeleka mtoto shule, na hapo akaona kwamba anahitaji mdada mwingine wa kumsaidia kazi za nyumbani, na hapo ndo akampata Helen. Helen alivyokuja ndo akataka kuwatoa roho wote. Sasa na hapo movie ndo inaishia. Movie ni kali sana, inaitwa The Evil Maid. Sasa kwenye comments utaniambia, hivi ni kweli kuna wadada wa kazi wachawi kama Helen? Usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Usisahau kujiunga kwenye group letu la WhatsApp ili movie kali kama hizi zikufikie kwa wakati. Link ya group ipo kwenye description, au unaweza kutuma neno niunge kupitia hii namba na moja kwa moja utajiunga kwenye group letu. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.